Hiyo ulionipa si nilianza Jumapili tarehe 22.
Tarehe 22.
Siku ya kwanza ile nilipokuja kuchukua nilianza jioni.
Hadi leo mimi nilichokinoti kwako siku ile ya kwanza na kuona na tabia ya kumwangalia mtu, nilichogundua uso ulikuwa unatambulisha mtu huyu ni anatumia ARV na ni mgonjwa. Sasa hivi sura haionyeshi, yani ule ugonjwa kama una
Unatoka.
90% umeondoka, uso unarudi ule pure uso wako. Unajua uso wa chemical unajulikana, huu uso wa chemical
Wa madawa.
Uso wa madawa, lakini uhalisia unao wewe, kwa sababu wewe si ndio unatumia ndio na nini, yani unaweza ukathibitisha zaidi. Sasa wiki moja, kipi unaweza kuniambia kwa muda? Jifute na hiyo pamba, tupa kwenye dustbin.
Nani? Kwanza mimi nilikuwa naumwaga, nilikuwa nasumbuliwa sana na kifua. Hichi kifua nilikuwa nasumbuliwaga sana tangia mtoto. Kimenisumbua sana. Tumehangaika hospitali, tumeenda hospitali. Hospitali zote kubwa hizi, Aga Khan, sijui Muhimbili, sijui wapi, Ocean Road, kote tulishatembea huko. Tulishapiga kwa ajili ya kucheki. Lakini walikuwa na shida ilikuwa haionekani. Kwa kiangalia kwenye mapafu wakasema mbona hakuna shida. Lakini nilikuwa nakohoa mpaka natapika. Yaani kimenianza tangu niko shule, niko darasa la tatu sijui. Kwa hiyo nilikuwa naenda kohoa na kohoa na kohoa, na nikianza kukohoa hapa nilikuwa siwezi hata kuongea. Kohoa na kohoa, kwa hiyo nikaenda hivyo hivyo. Nikawa natumia tu hizi dawa na nilikuwa natumia na dozi zile kubwa. Na meza nakaa sawa. Lakini kwenye majibu ya damu walipimaga hawakuona kitu. Kwa hiyo niende nenda nenda, mwaka jana ndio nilianza kufanya nini? Kuumwa tena. Kwa sababu kifua changu kilikuwa kinaenda kinaacha. Nikitumia dawa naweza nikakata miaka 3, miaka 4 sikohoi. Kikianza tena kinaanza nakohoa sana, afu nakuwa natapika usiku silali. Tunarudi tena hospitali, wakicheki wanakuta hamna kitu. Nimeenda mpaka Muhimbili, nimeingizwa hadi vile vipimo vya nini vile, yani mashine zote zile kubwa nimeshatumia. Kwa mpaka ile mirija ya huku kuchukua vinyama sijui sampuli zile.
Subiri, subiri.
Nishatumia. Sasa mwaka jana ndo nimekuja tumepima kwa sababu kuna homa ilinikuta tu ghafla tena. Ile hali ilinianzia kwenye ndoto.
Kwenye ndoto. Maana yake nini?
Yaani tu nilikuta nimeota. Nilivyoota nikaota kama kuna watu wananibonda na mawe, wananikimbiza, wananibonda na mawe. Sasa wanasema lazima tumuue huyu. Lakini ilivyokuja ni yani mmoja alikuwa amebeba jiwe kubwa. Ile anataka kunibonda, mimi nikaruka hivi. Kuruka kakatoka kapande kadogo. Kakameguka kwenye ile bonge jiwe kubwa, kanibonda kwenye nguo. Niliamka asubuhi naumwa na niko simu. Nikaamka asubuhi na homa kali, na homa natapika na kuwa natapika na kuwa natapika na kuwa natapika. Tukaenda hospitali tukapima, Muhimbili tena tukarudi tukapima, pima vipimo vyote, majibu ya damu, majibu yakaanza tena. Tumepima majibu ya damu, makohozi, kila kitu. Vikaonyesha viko vizuri. Majibu ya damu tukaonyesha kama kwenye damu kulikuwa kuna shida, yani kama damu, wakasema mama majibu ya damu hayajatoka. Tukapima tena. Tukarudi tena kuchukua majibu na hapo yakaonyesha hakuna shida yoyote ya damu na makohozi, nikapima tena mara mbili, hakuna shida. Basi tukatoka pale. Lakini hali yangu ilikuwa inazidi kuwa mbaya, inazidi kuumwa, lakini hali mpaka ilifika sehemu nikawa nashindwa kutembea. Tukaenda Mikwembe kule, kuna hospitali moja, kuna wifi yangu ni nesi. Sasa twende basi, twende huku kazini ninakofanyia mimi kazi, twende tukacheki tena. Tukaenda siku hiyo ndio tukaenda kupima, ndio ikaonekana kwamba nina shida hiyo.
Positive.
Lakini hospitali kubwa amepima, tumerudia majibu, tumepima mara mbili mbili, lakini hamna shida. Lakini kule ndio ikaja kuonekana kama hilo ni tatizo. Kwa ndo nilianza dawa mwezi ule ule, mwezi ulikuwa ni mwaka jana, ni mwaka huu mwezi wa pili.
Ndio nilianza kutumia zile dawa. Kama sio wa pili ni wa kwanza mwanzoni au wa pili mwanzoni. Sababu mwanzo walijua ni kilimi, nimeenda mpaka kupima kilimi, kikaonekana kilimi hakina shida, mpaka nikabidi nikate kilimi, nikakata kilimi, lakini bado ikawa hamna kitu, shida iko pale pale.
Piga picha eh. Kesho unaweza kuwa na nafasi
Kesho
ya masaa kama 4 hivi,
ya saa ngapi?
ya kuanzia saa 4 hadi saa 9 humu katikati, kwa sababu kuna kitu nimeona kwenye damu yako, nataka nikithibitishe kama ni chenyewe au vipi. Kama ni chenyewe tumalize, kama sio chenyewe tu, maana hapo ni kama 50% umepata, lakini imejitenga, imekaa. Kwa hiyo kuna kitu nikutengenezea utumie, alafu tupime. Ndo dhamira hiyo. Kinabidi utumie kama masaa 2. Ni chai mchanganyiko, lakini unywe, pumzike saa 1, alafu unywe, alafu tupime.
Kwa
Kesho au Jumanne au Alhamisi.